Bunge power. Bunge power. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, kuna mtu anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa anakula katika makopo ambayo ilikuwa inamwangika katika meza kutoka kwa mtu tajiri. Kwa hivyo, from the beginning, the bottom up economy, it was a white lie. It was not going to work because originally it was supposed to be trickling from up, coming down. There is no way maskini ati anaweza kujikusanya ati aweke vitu pamoja ikipanda juu. Because you cannot give what you don't have. We uko na nini ndio uweze kukusanya ndio uende juu? Lakini matajiri wakijikusanya wanaweza leta mabilioni yao wa invest itoke juu ikiteremka chini, ndio maskini aweze kupata na huku chini kuweze kukua na pesa. The state of the nation, we are badly off as a nation. Tunaendelea vibaya, economy yetu inaendelea vibaya. There is no circulation of money. Wanaume hapa hata wengine wanalala, hata naona wengine wanalala kwa sababu hakuna kitu kwa mfuko. Pesa inafaa kuwa inatembea, inatembea tu. Mwanaume ni pesa, mwanaume ni pesa. Mwanaume akiwa na pesa, hata utaona wengine hapa wanakaa baridi baridi. Pesa utapata iko, unapata joto itakuwa. 1946, there is a man in China. He was called Mao Zedong. Mao Zedong alisaidia revolution ya China, wakatoka. Mao Zedong alisaidia China waka transition from agrarian to industrialization. Huyo jamaa alikufa 1976, lakini alifanya kazi within short span of time na akaweza kuleta a lot of change in China. Shida yenye tuko nayo sisi kama Kenya ni kitu inaitwa inconsistency ya watu ambao tuna pass baton kwa hao watu. Ruto na Uhuru Kenyatta walipata Mwai Kibaki aliacha nchi ikiwa kwa autopilot. Nchi yetu ilikuwa inaenda iko kwa autopilot, inaenda kupaa juu. Lakini wakaturudisha mahali ambapo hatukuwa tunatarajia. Tena William Ruto, oh mama yangu, mpaka akatusomea scripture ambayo inasema ole wenu ambao mnanyanyasa maskini. William Ruto ananyanyasa maskini ama anyanyasi maskini? Ananyanyasa maskini. Watu hawana pesa. Alidanganya mwana bodaboda atakuwa kwa ofisi State House, na mwana bodaboda akaamini. Mama mboga akaamini kuwa atafanya kazi kwa parliament. Wewe hata na hii akili yako, mama mboga anaweza pika hata chai kwa parliament? Hawezi pika. Shida kubwa ambayo tuko nayo ni ya overpresentation. Mimi niko na solution, nataka kupeana solution. Are you ready? Mimi nataka kusema hivi, tuko na shida ya overpresentation. Nataka hawa wanasiasa ambao wanaenda ndio tuweze kureduce kitu inaitwa wage bill. Pesa ni mingi sana ambayo inaenda kwa hawa masangwenya ambao wanatutumia vibaya na wanafanya nchi yetu ikae maskini. Nataka MCA aanze kulipwa 70,000, sema 70,000. Na kama hataki aende nyumbani. Kwa nini MCA analipwa 350 ama 400,000? Hiyo ni yangu nasema, wewe utasema yako. Mimi napeana solution. MCA alipwa 70,000. Ukienda kwa kampuni kubwa unapata the head of nini, mkubwa, the head of department ama mkubwa fulani hapo analipwa 100,000 na ile kazi anafanya ni kazi mzuri sana. Kwa nini MCA anafanya kazi tu ya kwa oversight governor alafu analipwa pesa mingi? MP anafaa kulipwa 450,000.
Kama hataki aende nyumbani akalime. Hiyo inaitwa monthly stipend. Kwa nini MP analipwa pesa mingi, anapewa magari mingi, anapewa 750,000, alafu wengine hata waongei kwa bunge? Kwa nini? Senator anafaa kulipwa 650,000. At least senator anafanya kazi mzuri. Nikiingia kwa president, kuna nchi ambao hata president ana nguvu. Nchi kama South Korea, watu kama prime minister unapata wanatembea huko kwa barabara. Mimi nataka president wetu aanze kulipwa 800,000. Kama hataki aende akalime. Kama hataki aende akalime. Na asipatiwe privileges mingi, kwa sababu the only lucrative job size right now in Kenya ni politics. Na ndio maana watu wanauana wakienda huko. Ndio maana wage bill yetu inapanda tukilipa watu. Right now as we are talking, William Ruto ako na over 20 cabinet, sijui ni 24 ama 23. Then ako na tena 20 advisors. Watu tu wa kumadvise. Wanalipwa mshahara ambao iko close to cabinet secretaries. Kwa nini tuna inflate hizi vitu zote na sisi Kenya tuendelee kukaa kwa nini? Mambo ya county. Pia mambo ya county sisi tunaweza sema ireduciwe. Initially it was supposed to be 18 kulingana na wale watu walikaa chini na wakachora, lakini ikaenda mpaka 47. Kwa nini tuko na hii overpresentation yote? Wage bill inapanda, wananchi wanakaa chini ni kama hawana kitu. Nikiongelea maneno ya mwisho, nataka kuongelea mambo ya vijana kwenda nchi za nje kutafuta kazi. You know, America was built by Americans. Na Kenya inafaa kujengwa na Kenyans. A real man doesn't run away from problem. He faces problems and deal with them head on. Wakati vijana wetu wanatoka hapa waende Qatar, waende wapi, they are running away from problem. And that's why we have weak country ambayo economy yetu haigrow. Hawa vijana ndio wako na energy, ndio wanafaa kuwa wakigrow economy yetu ya Kenya. Wanapoenda nje, hawa wazee ambao wana nguvu watajenga economy gani? So mimi nasema hiyo kitu isimame na vijana wetu wakae hapa wafanye kazi. Nikimalizia kabisa, kuna woga tunauziwa ati watu wa Mount Kenya hawana namba, ati Wakamba hawana namba, ati watu wa Somali wanapata watoto 8. Sisi tunataka kuambia rais, hata ukitaka register Waganda, hata ukitaka register Rwanda, hata ukitaka register Burundi, lakini 2027, sema 2027, 2027, sema 2027, Ruto will go home to Sugoi akalime. Harambee!
Wewe unaharibu. Umekuwa bwana tena unaharibu.
Mr. Speaker, it is very worrying that you see a member standing here and saying that we should reduce.